Ndio nawaambiaga watu hivi hivi, hawa ni wababaishaji katika dini. Kama wewe unataka kumtafuta Mungu, unajua kwamba utakufa, utawekwa kaburini. Mwenyewe anahesabu ni mkaguzi kweli kweli. Duniani si waga kuna wakaguzi eh? Kuna mkaguzi anayemshinda Mwenyezi Mungu ambaye anaona ndani na nje. Kwa nini uende na amali ambayo ulishindwa nini kufanya ile ambayo haina nini, haina mjadala, mpaka utafute ile iliyonoga noga eh? Abtadiul imlaa bismi dhati aliyya, mpaka utafute ile iliyonoga noga ina yenye raha raha, uache ile ya subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah. Ishi ya akhi, ubabaishaji shekhe, ubabaishaji. Angalia kwenye huu mfano aliosema shekhe, ubabaishaji huu kwamba na nyinyi nayo mnafanya mashindano, na mimi nitakwambia na wewe nayo unafanya mashindano. Kwa nini unafanya mashindano? Unafanya kama bidaa au ni halali? Anafanya mashindano kwa sababu ni jambo linafaa. Sasa kwa nini tuzodoane kwenye jambo ambalo mimi nasema linafaa na wewe unasema linafaa? Kwa hivyo wewe ni mbabaishaji, wewe huna hoja. Angalieni kwenye huu mfano baada ya kumaliza swala hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote, kila alipomaliza swala ndio hapo hapo ameachana na maswahaba wake. Namaanisha jamaa imeisha hapo, mimi nafanya nyiradi peke yangu na nyinyi mnafanya nyiradi peke yenu. Mtume kawafundisha hizo nyiradi kwamba wazisome peke yao, na yeye anazisoma peke yake maisha yake yote. Unapataje kamwanya mpaka uje wewe ni thinker sana, uje useme unajua Mtume hakufanya lakini inafaa, alafu akalipwa na nani? Manake Mwenyezi Mungu Azza Jalla alitoa tenda akamtuma na yule msimamizi wa ile tenda kwamba kawaelekeze tenda yangu inatakiwa ifanye hivi na hivi. Mtu mwingine na kofia yake upande na miwani yake ametoa maelekezo mengine. Hiyo kazi ikifanywa ya maelekezo mengine, nani ataenda kulipa? Ataenda kulipa babu yako na shehe wako. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yeyote ambaye anafanya amali ambayo haina jambo letu itarudishwa. Yani dini ina mafundisho kwamba ukifanya kazi ambayo hujaagizwa, mlipaji ambaye ni Allah atakataa. Atalipa kazi ambayo amemwagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja akasema mkifanya hivi Allah amesema atalipa, ndio mtaenda kwa hivyo dini kwenye kusimika ibada zake, na nyie mmesoma kwenye huo mlango, Allah hakutaka kushirikiana na yeyote. Kama ishu ya uumbaji, Allah hataki kushirikiana na yeyote. Ndio maana akawakataza watu kutengeneza masanamu, kwa sababu hata wasije wakajifananisha fananisha na yeye. Na kwenye kuweka sheria hivyo hivyo, kwenye kuweka dini anaweka sheria yeye, anasimika mambo ya dini peke yake. Mwingine akisimika Allah anakasirika.